Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mamake Zuchu, Khadija Kopa. Mamake Zuchu Khadija Kopa ameweza kutia neno kwenye hii video ya Zuchu akiwa anaelekea zake Pemba, ambako leo yuko kule mgombea urais kutoka CCM kutokea Zanzibar, Dr. Mwinyi, ambako Good People Gang wamesema Pemba binti yenu yuko njiani kuja kumpokea mgombea wa urais kutoka CCM kutokea Zanzibar, Dr. Mwinyi. Anasema viwanja vya Kiwani Kusini mjini Pemba. Sasa tumsikilize hapo Zuchu, alafu Khadija Kopa hapa tu akaja kaandika kwamba maneno mpaka kwenye majagi, kwamba maneno mpaka kwenye majagi yako, piga kazi mama, piga kazi mamangu kipenzi. Anasema kwamba nisalimie Zuchu mdogo wa Pemba. Alafu akaweka mtagi hapa Zuchu. So Khadija Kopa anasema msalimie Zuchu mdogo wa Pemba. Maneno mpaka kwenye majagi yako. Maneno mpaka kwenye majagi yako, piga kazi mamangu kipenzi, nisalimie Zuchu mdogo wa Pemba. Alafu akamtagi Zuchu. Yeye akaja akasema kweli mama, mama umenena, kwa sababu kwamba yani endelea kumwombea dua. Anasema kwamba dua yako mama ni kubwa sana kwake. Kwa sababu kwamba kabisa mama, kabisa mama. Anasema kwamba midomo mali yao, maneno maneno wacha waongee, hawalipii vati. Anasema kwa TRA wacha waongee. Mama anasema kama ni maneno mpaka kwenye majagi yako, piga kazi mamangu kipenzi, nisalimie Zuchu mdogo wa Pemba. Yakasema pia kwamba kweli kabisa Zuchu karithi, kwamba Zuchu karithi, ila huku Umanyemani kuhusu kuolewa bado bado sana. Khadija Kopa tena hapa akaja akamjibu shabiki mmoja hapa aliyesema kwamba endelea kumwombea dua yako mama ni kubwa sana kwake. Khadija Kopa akaja akasema asante sana, asante sana. So huyo ni Khadija Kopa, anamwambia Zuchu kwamba kama ni maneno achana nayo, hata kwenye majagi yapo, piga kazi mama. Naona bwana, so mama anamwambia Zuchu achane na maneno, afanye kazi. Yeye akaja akasema beautiful queen, kwa sababu kwamba we need to get you Zuchu, Nigeria fashion designer. We need to get you Zuchu, a Nigeria fashion designer. Sasa kwamba she looks good, I thought kwamba she looks good though. Yakasa kwamba umebaruza sana, anasema kwamba unajua kwa komesha. Huyu akasema pia kwamba Mfalme Mondi, pendeza sana malkia wetu wa muziki wa Tanzania. Uko vizuri sana my dear, kila idara nakupenda sana sana tu. Wewe ni mpambanaji mno na una kila sifa zote za kuitwa mwanamke na mwanamke wa shoka. Kwa sababu kwamba sasa hivi bwana unapendezaga sana Zuchu. Yakasema pia kwamba kwa Wamanyema wa Kibongo au wa Kirundi wa Kongo. Huyu akasema kwamba umependeza sana jamani, pendeza sana jamani. Olewa uache kutumika kama fala. Umependeza sana jamani. Kigauni safi kimenyoka. Karibu sana Pemba, karibu sana mpaka kwa baba yako alipozaliwa, karibu. Sasa kwa mpendeza sana kenyewe. Kwa sababu kwamba toka umepostiwa Valentine ka confidence kameongezeka sana Zuchu. Akasema kwamba yani umenoga sana Zuchu, mpendeza sana. Zura bwana anapete nani kaona. Kwa sababu kwamba Queen herself umenoga sana. Akasema mashallah umependeza sana Zuchu. Wow, umependeza sana, designer wako anakuonea sana. Kwa sababu kwamba nini, you look good today. Yakasema kwamba mtu ashone nguo ikubane hadi utumbo. Yakasema kwamba mpendeza sana, mpendeza sana. Ameambiwa inzi msumbue. Malkia wetu mmesikia. Yakasema pia kwamba nani anatoa tangazo?
Yani una kwamba nani anatoa tangazo, yani unaitwa nini na unashangilia. Akasema kwamba anasema kwamba anasema Zuchu ni mmoja tu. Akasema mashallah mashallah. Huyu akaja akasema kwamba nimefurahi, pendeza sana Zuchu. Akasema pia kwamba inaandikwa rais, hakuna i, kwamba inaandikwa rais hakuna i mwishoni. Huyu akasema pia kwamba si akina inzi, tufanyeje sasa jamani? Mwingine akaja akasema kwa sababu kwamba hivi anayekuvalishaga kwamba hivi anayekuvalishaga kiukweli bado sana. Anasema kwamba hebu angalia unavyotembea jamani, wewe unaona kabisa kwenye mwendo hauko sawa, ila Zuchu bwana. Huyu akasema pia kwamba stop mourning. Anasema kwamba the looks great, she looks great. Anasema kwamba and we love her like that. Yakasema kwamba inzi unahangaika wewe. Akasema kwamba hadi unatumia fake account, inzi umetumwa mwaka huu. Inzi utaumwa mwaka huu. Akasema kwamba wacha kujikomba kwa mtoto wa kike wewe. Kwa sababu kwamba kweli adui ya mwanamke ni mwanamke mwenzake ise. Du, anasema hiyo nguo iko sawa kabisa. Uko chini. Sema huwa hawasemi. Kwamba sema huwa hawasemi. Ungeuliza hiyo nguo inamkera wapi angekwambia. Hiyo nguo ni tizama akiwa anatoka ndani ndio utajua sio fundi, na ubishi wake unachangia. Kila siku anavaa kwamba kila siku anavaa koma. Yakasa kwamba amependeza bwana na nguo iko vizuri tu, punguza wivu wewe. Kwa sababu kwamba yani mimi niwe na wivu, kumbe huna unalolijua wewe. Wacha nikae kimya, baki na huo ushamba wako manka. Kwa sababu kwamba wivu ndo huwa unakusumbua wewe. Kama unamuona hajapendeza wewe inakuhusu nini? Wengi wameona wamependeza. Inzi tutokee hapa. Kaunti yako huenda umenyimwa dili la kushonea nguo mtu. Anasema kwamba ndo hasira zako nakuja kuzimalizia kwa Zuchu.